Hiyo utaona ni mfano wa jinsi alivyokuja Yesu, alivyokuja Yohana Mbatizaji, alivyokuja Yeremia. Maandiko yanasema kabla sijakujua, sijakuumba tumboni mwa mama nalikujua. Ni mifano baadhi inayowakilisha wanadamu wengi ambao walikuja duniani si kwa mapenzi ya damu kama inavyosema Yohana sura ya kwanza, si kwa mapenzi ya damu, si kwa mapenzi ya watu, si kwa mapenzi ya nyama, ila kwa mapenzi ya Mungu. Yohana sura ya kwanza. Sawa? Kwa duniani tuna watu ambao ni mapenzi ya wanadamu, ni product ya mapenzi ya watu, yani mipango ya watu. Tuna product ambao ni mipango pia ya ni bahati mbaya, yani hata mtu hajapanga, sawa, wametokea tu. Lakini kuna wale ambao Biblia inasema ni mapenzi ya Mungu wao kuweko duniani. Hawa huwa hawafanikiwi nje ya plani ya Mungu. Yaani kwa gharama yoyote ile Mungu atakutandika kama ilivyokuwa Israeli. Israeli ukimsoma na mapito yake yote kwa miaka yote tangu baba yao Ibrahim, wakaenda utumwani, wakaitumikia miungu ya Misri, baadaye wakarudi Misri, wakarudi Kanani. Walivyorudi Kanani, Mungu hakuwahi kuruhusu wawe na amani nje yake hata siku moja. Soma, walikuwa wakitenda dhambi. Ndio maana soma hata Waamuzi kuanzia sura ya 3, walivyotenda dhambi wakapigwa, akainuka Eliudi, sio Eliudi, akapigwa, akainuka Samsoni. Ukienda huko mbele tunakuelekea, akapigwa, akaja Debora pamoja na yule mwenzake Baraka, akapigwa. Alikuwa Mungu anapiga alafu anawainulia mwamuzi. Kwa nini? Kanuni ya Mungu kwa yule aliyemchagua huwa hairuhusiwi afanikiwe nje ya Mungu. Ndio maana ukiona unatenda mauzauza alafu things works, sawa, vitu vinafanikiwa, mzee, kaa chini jiulize. Kaa chini jiulize. Inawezekana Mungu alishakuacha muda, ndio maana yake. Yaani ukiona mfano haya makanisa sasa hivi ambayo wazinzi wanahubiriwa kubarikiwa, na of course wanazini, lakini mambo yao yanaenda vizuri. Wanakunywa pombe, lakini mambo yao yanaenda vizuri. Wanaongea uongo bila uoga, mambo yao yanaenda vizuri. They are not chosen vessel. Mungu akikuchagua huwezi ukawa na amani nje yake. Sahau. Sahau. Narudia tena. Mungu akikuchagua hutakuja kuwa na amani nje yake. Wewe jaribu sana, utaumia. Utajaribu kutumia elimu yako, utaenda mahali utalazimisha upate ajira, utaenda mahali utalazimisha marafiki, utaenda mahali utalazimisha kuoa. Kila mahali utakakwenda Mungu atakuwa anakutandika. Kila utakachokiona kina harufu nzuri, ukikisogeza puani utaona kitakavyokutibua. Sawa? Yeah. Kwa hiyo hiyo ni ishara au ni kanuni ya Mungu kwa watu wake. Hiyo ni kanuni ya Mungu kwa watu wake. Okay, kwa hiyo wakafanya dhambi, Mungu akawatandika mikononi mwa Wamidiani. Mambo yakawa mabaya. Yalivyokuwa mabaya, utaenda hapo chini utasoma, malaika akamtokea, akamtokea huyu Gideon, na alivyomtokea Gideon, wakajaribu kuongea na kubishana pale, mambo mengi yakapita. Baadaye Gideon akamtolea Mungu sadaka, Mungu akajifunua, na baadaye Gideon akaendelea na mazoezi mengine ya kiroho, sawa sawa, ya kuthibitisha au kutaka kupata ile uthibitisho kutoka kwa Mungu juu ya vitu ambavyo Mungu alikuwa anajaribu kumsemesha. Utaenda utasoma chini hapo, Gideon akaambiwa aivunje ile madhabahu, sawa? Ukianzia na mstari wa 24 utaona masuala ya madhabahu. Sasa nimewambia tunajaribu leo kufanya lecture yetu kuhusiana na maisha ya Gideon. Kuna kitu ambacho nataka tujifundishe, lakini Lecture yetu ina base kwa wale wanaosoma biology na science, sample specimen. Yaani kifaa tutakachokitumia kujifunzia ni personality ya Gideoni. Biblia inasema ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu, hapo akaita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya wa Abiezeri. Ikawa usiku huu Bwana akamwambia, mtoe ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali. Sawa? Ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo. Ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ng'ombe hii kwa taratibu zake, ukamtoa yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Ndipo Gideoni akatoa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Pointi tunayoitafuta hapa ni masuala ya madhabahu ya kimungu na masuala ya madhabahu ya miungu. Ndio somo litakuwa mbele yetu siku ya leo. Masuala ya madhabahu iliyotokana na Mungu na masuala ya madhabahu inayotokana na miungu. Na tunataka tutumie kanuni hii ili kuona ukweli wa mambo haya. Ile kwamba Gideoni amekutana na Mungu haikufanya madhabahu ya baba yake iondoke, ambayo ilikuwa ni madhabahu ya familia yao. Kumbuka walikuwa wameshatengwa na Mungu baada ya kuwa wamemchukiza, na Mungu akakaa mbali nao. Na mwanadamu huwa hawezi kuishi bila personality ya Mungu. Kama sio Mungu aliye hai, atajitafutia sanamu. Ndani yako kumewekwa hivyo. Kwenye challenge na changamoto unazozipitia, utahitaji personality ya Mungu isimame na wewe kukusaidia. Lakini kuna mahali Mungu huwa anaficha uso wa wanadamu, anajificha uso wake kwa wanadamu, na wanadamu wanashindwa kumuaccess Mungu. Ndivyo ilivyokuwa kwenye koo zetu, kwenye familia zetu, kabla ya wamishonari kuingia kwenye nchi hii. Kabla ya wamishonari kuja, hakuna aliyekuwa anamjua Yesu. Kwa hiyo usidhanie kwamba watu waliishi bila Mungu. Walitafuta Mungu ambaye waliamini wao ni Mungu, kama wana wa Israeli waliokuwa wanatembea na Musa, wakafika pale kwenye mlima Sinai, Musa akakawia mlimani. Wakafika mahali wakasema, wewe jamaa, huyu jamaa kashatutapeli, Haruni kashatutapeli, kaja kutuacha msituni huyu. Kaja akafika hapa na Mungu wake wameamua kula kona. Sasa cha kufanya tusaidiane. Kwa kuwa sisi tunajua kuna miungu ile tuliwahi kuiona kule Misri, acha tufanye kukusanya vitu tulivyonavyo tutengeneze Mungu ili tuwe na Mungu. Kwa nini? Mwanadamu ni kiumbe chenye mashaka. Mwanadamu ni kiumbe ambacho hakiwezi vyote. Ni kiumbe ambacho kina weakness kubwa, ambayo ile weakness ina demand presence of personality called God. Sawa sawa, eh? Kuna chance, kuna what can I say? It's like an empty space in you inayotokana na weakness na ukosefu wa vitu na upungufu na udhaifu ambao unafanya umuhitaji Mungu, personality ya Mungu. Sasa kwenye personality ya Mungu, kumbuka yuko Mungu, lakini shetani pia tulishamfungulia mlango. Anaweza akajifunua kwa watu kama Mungu na akafanya hata mvua kunyesha. Ndio maana hata kufuatilia kule kwenye Kozen, nenda hata Safari Channel, utakuta kule wanaonyesha jinsi watu walikuwa wanaenda kwenye miamba, kwenye mashimo, kwenye mabonde, kwenye mapango, kwenye viboaboa fulani vya ajabu, Walikuwa wanaenda wanajificha pale, au wananao maji, wanaoga, wanaomba dua, wanaomba sala kwenye vibwawa, kwenye visima, kwenye miti au kwenye milima, ambako walikuwa wanaamini kwamba wakifika pale wakitoa sadaka yao ya ng'ombe, wakatoa na sadaka yao ya dume la mbuzi au beberu na kondoo, walikuwa wanajibiwa, mvua inanyesha. Magonjwa yakiibuka kwenye familia, wanaenda wanatoa sadaka, magonjwa yanadisappear. Was God? No, ni miungu, ni mashetani anajifunua kwa sura fulani ya kubeba ile glory na ile personality ya Mungu Almighty God. So sasa mwisho wa siku ni kwamba hawa nao walikuwa wameshakosana na Mungu somewhere, na wakabakia wao kama wao, na walivyobakia wao kama wao, ndani yao wakakutana na changamoto. Baba yake na Gideoni ndiye akawa kuhani wa Mungu mgeni. Kwa wakajenga madhabahu kwenye familia ya Gideoni iliyokuwa inahudumia, hatujui ni familia tu ilikuwa inahudumia na mtaa mzima. Wakawa wanatoa sadaka, wanafanya na mambo yao. Lakini Mungu alipofika wakati wa kuchagua, kama jinsi ambavyo wewe alikuchagua wewe, baba yako alikuwa mganga na aliwahi kuabudu sanamu, babu yako aliwahi kuwa mganga na aliwahi kuabudu sanamu, lakini Mungu alijifunua kwa Gideoni kama ambavyo anajifunua kwako. Anakuja kwako, anakutana na wewe, unabishana naye, mnavutana mpaka ukaamini Yesu ni Bwana, na sasa unamwabudu. Baada ya kuabudu, ya kukubali na kuamua kumfuata Yesu, Mungu anamsemesha Gideoni, mzee, vunja madhabahu iliyoko kwenu, ondoa. Sasa leo nataka twende deep. Gideoni alivunja ile madhabahu, alifanikiwa akapambana nayo, na kwa kuwa ilikuwa ni kitu hatari sana, alitafuta backup, nguvu, watu wamsapoti. Akatafuta watu 10 wakaungana, akawa nguvu kubwa. Baada ya hapo sawa sawa, wakawa wameivunja ile madhabahu. Okay. Walivyoivunja ile madhabahu, ile Baali au lile pepo ambayo lilikuwa linajifunua kwao with a might, kwa nguvu fulani na matendo fulani, likawa limezuiliwa au limeondolewa mahali linaweza likapita na kuendelea kuwa na contact na familia. Sawa eh? Sasa mnisikilize vizuri. Nataka twende sura ya 7. Naomba twende sura ya 8, sio ya 7. Sura ya 8. Sura ya 8. Tuanzie na mstari wa 22. Nataka hapa tuko kwenye lecture, sawa? Kwa tunajifunza vitu taratibu, wala sio kwa panic, wala sio kwa pressure. Alafu haya masomo ni ya muhimu sana na utayakuta YouTube, is like a lunch box. Iko siku utapata njaa utayakumbuka, utarudia, wewe unaandika utarudia. Is a lunch box. Unavyosafiri kwenda kisafari fulani au kwenda shamba mahali hakuna mgahawa, wanashauri wenye hekima, nenda na lunch box. Iko siku njaa itakukamata. Oh, utajua kwa nini uliacha chakula nyumbani. Kwa hiyo masomo ni backup. Kuna watu wamesha kuhubiria kwamba ukiokoka ya kale yamekwisha, yamekuwa mapya. Mimi sikukatalii kuamini hicho, endelea kuamini, lakini beba hii kama lunch box. Siku ukiona umegonga ukuta, umeangukia kichwa kisogo miguu juu, au kichwa chini miguu juu, maumivu yamezidi mpaka unatamani ukufe, ikumbuke lunch box. Maana mmehubiriwa hivyo, ukiokoka ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lugha nyingine kwenye Biblia Hazinaga ukamilifu mpaka upate hekima kwenye maandiko mengine. Ziko pale kukushtua ili uendelee kutafuta zaidi. Okay, tuanze, tuendelee. Ndipo watu wa Israeli wakamwambia Gideoni, baada ya kuwa Gideoni amezipiga vita, sawa eh? Ameseto kila kitu, amepigana vita kwa miaka kadhaa mingi, haribu wa Midiani, wape adabu, wakapata cha kwao, pigwa sawasawa, mambo yakawa yamerudi kuwa sawasawa, watu wana amani, watu wanakula vizuri, wanashiba, hawana pressure tena, wanalima mazao yao, wanaoa na kuolewa, wanafuga, wanafanikiwa, wanafanya biashara, wanajenga majumba, kila kitu kina flow vizuri bila shida kabisa, sawa eh? Baada ya kuwa vitu vimekaa vizuri sawa sawa vizuri, kukatokea hii story. Sasa sikiliza hii story inakwenda kuishia. Wana wa Israeli wakamwambia Gideoni, tawala wewe juu yetu, wewe na wanao na wajukuu wako pia, kwa kuwa wewe umetuokoa na mikono ya Midiani. Gideoni akamwambia, mimi sitatawala juu yenu, wala mwanangu hatatawala juu yenu, yeye Bwana atatawala juu yenu. Safi kabisa. Kisha Gideoni akamwambia, mimi nina haja yangu niitakayo kwenu, ni ya kila mtu kunipa hizo pete za masikioni ya mateka yake, kwa maana walikuwa na pete za masikio za dhahabu, kwa sababu walikuwa ni Waishmaeli wa Midiani, yani kule walikozitoa zile pete. Okay, tuendelee. Wakajibu, tutakupa kwa mioyo basi. Okay. Wakatandika nguo chini, wakatia humo kila mtu pete za masikio na mateka yake. Na uzani wa hizo pete na dhahabu za dhahabu alizozitaka ulipata shekeli za dhahabu 1,700, mbali na makoja ya vidani na vidani na mavazi ya rangi na ya zambarau waliokuwa wameyavaa hao wafalume wa Midiani, tena mbali na mikufu iliyokuwa katika shingo za ngamia zao. Basi Gideoni akafanya naivera kwa vitu vile, olepe kukaswa kwa pade ane, akaiweka katika mji wake, mji huo wa Ofra. Nao Israeli wote wakaenda na kuiandama na ukahaba kwa ukahaba huko. Nayo ilikuwa ni tanzi kwa Gideoni na kwa nyumba yake. Hivyo Midiani walishindwa mbele za wana wa Israeli, wala hawakuinua vichwa vyao tena. Nayo nchi ilipata kuwa na amani muda wa miaka 40 hata siku za Gideoni. Kisha huyo Yerubaali mwana wa Yoashi akaenda kukaa katika nyumba yake mwenyewe. Gideoni alikuwa na wana 70 walio